Pindua Pindua, kifurushi kinachokupa uhuru wa kutumia MB dakika kivyovyote.
Na mtazamaji, karibu tena katika kipindi chako cha habari zilizotrendi kwenye mitandao ya kijamii hasa za kimichezo.
Mm.
Na kubwa zaidi mezani kwetu leo tuna habari inahusiana na sakata la Alex Sanchez kutoka Arsenal kwenda Manchester United.
Mm. Yes. Ni kweli kabisa.
Pia kitu kingine ni kuhusiana na Obrey Chirwa, swala lake la kufungiwa kutokana na utovu wa nidhamu au kitendo cha kumpiga mchezaji wa Tanzania Prison kwenye mechi ambayo ilichezwa kwenye uwanja wa Azam Complex nje kidogo ya jiji la Dar es Salaam.
Mm. Yes. Yeah.
Wewe David Felician, unazungumziaje swala la Sanchez kutoka Arsenal na kwenda Manchester United? Unahisi swala hili tayari limesha wiva, liko tayari au ni tetesi tu?
Kwa ripoti ambazo zimetoka muda si mrefu, ni kweli kabisa kutokea Chile kule, Alex Sanchez iko mbioni kwenda kujiunga na Manchester United, na atakabidhiwa jezi namba 7 mgongoni. Kwa hiyo hapa swala muda si mrefu itakuwa official kabisa. Alex Sanchez anajiunga na wekundu wa Manchester United.
Je, unaonaje pengo lake atakavyotoka Arsenal?
Kwa kiasi kikubwa sana atakuwa amewaachia pengo mzee Wenger pale na klabu nzima ya Arsenal, lakini haina jinsi, tayari mchezaji mwenyewe ashaomba kuondoka. Kwa hiyo mchezaji akishaomba kuondoka hakuna namna tu, ni kumwacha yeye aende zake, na itakuwa faraja kubwa sana kwa mashabiki wa Manchester kupata mchezaji kama Alex Sanchez, na ni mchezaji ambaye anajituma sana akiwa uwanjani.
Haya basi, hizo ndio taarifa ambazo zinahusiana na Alex Sanchez. Inaonekana tayari anaweza akaenda kukipiga katika klabu ya Manchester United na jezi yake mgongoni itakuwa ni nambari 7.
Yeah. Yeah.
Tukiachana na hiyo, tunaona tukirudi hapa Tanzania, tunaona mchezaji wa Yanga Obrey Chirwa ameingia kwenye wakati mgumu, tunaweza kusema amepata adhabu.
Ndio. Sana.
Amefungiwa mechi 3.
Amefungiwa mechi 3 na amepigwa faini ya 500,000.
Wewe unaonaje? Unahisi kwamba kitendo walichokichukua TFF au maamuzi haya yatafanya wachezaji wacheze kwa nidhamu?
Inasaidia sana hii, pia itawaogopesha hata wachezaji wengine kucheza kwa nidhamu kubwa sana uwanjani, kwa sababu mchezo wa mpira ni mchezo tu wa furaha zaidi, sio mchezo wa ngumi wala vita. Kama tunavyosemaga mchezo ni furaha zaidi. Kwa hiyo hii itachangia kwa kiasi kikubwa kuogopesha hata wachezaji wengine wacheze kwa nidhamu sana unapokuwa uwanjani pale. Asiwezi kuwasemea sana nani hii hapa kamati, lakini kwa kile ambacho kimetokea basi tu tuseme kwamba kimetokea. Kikubwa tu ni utekelezaji. Kama ni hizo 500,000 basi zitalipwa na mchezaji mwenyewe anatakiwa ajifunze kwenye kosa hili ili asiweze kurudia tena kosa.
Sawa, mimi kwa upande wangu niwapongeze TFF.
Yes.
Sina maanisha kwamba nimependezewa na hichi kitendo, lakini hii itakuwa ni funzo kwa watu wengine au kwa wachezaji wengine wajue kwamba wanapokuwa wanafanya vitendo ambavyo sio vya kiungwana, hata kama itapita muda mrefu zaidi, kwa sababu tumeona kitendo hicho alikifanya tayari timu ilienda mashindano ya Challenge kule Kenya, wameenda Mapinduzi Cup, lakini jambo hili bado limeendelewa kufuatiliwa.
Yes. Ndio. Yes.
Kwa hiyo hiyo natumaini itakuwa ni funzo.
Ndio.
Basi jana naamini dunia ilisimama kidogo.
Dunia ilisimama pale Uingereza pale.
Jana dunia ilisimama kidogo. Tumeona tangu Manchester City hawajawahi kufungwa mchezo hata mmoja tangu msimu ulivyoanza.
Na tangu msimu wa 2017 ulivyoanza wa ligi kuu. Yeah.
Lakini jana Liverpool hawa wanaitwa majogoo wa England, jana wameonesha kwamba kila kitu kinawezekana.
Yeah. Ndio majogoo wa kabisa hakuna ambacho hakiwezekani.
Jana, hebu zungumzia mechi ya jana, natumaini hujakosa.
Ya kabisa, nilipata nafasi ya kushuhudia mchezo huu, na tukumbuke kabisa mchezo wa kwanza uliokutanisha Manchester City na Liverpool katika dimba la Etihad pale, na tuliona kwa kiasi kikubwa Liverpool alipata kipigo kikubwa cha magoli 5. Lakini kwa mchezo wa jana inaonekana kama Liverpool waliingia na hasira kali na walikuwa kama watakulipiza mchezo huo, na wao wakafanikiwa kuiadhibu vikali klabu ya Manchester City kwa kuifunga magoli 4-3. Lakini tuliona magoli yao yaliweza kufungwa, ya Liverpool alifunga mchezaji Alex Chamberlain, mchezaji mwingine pia alikuwa Roberto Firmino, Sadio Mane na Mohamed Salah. Kwa upande wa Manchester City goli lao lilifungwa na kijana mdogo sana huyu anaitwa Sane. Goli lingine pia lilifungwa na Bernardo Silva na goli la tatu lilifungwa na Gundogan.
Sawa basi, mimi naona kwa leo tumeishia hapa.
Yes.
Kwa siku ya leo tumeishia hapa mtazamaji.
Ndio.
Kwenye kipindi chetu hichi cha habari zilizotrendi kwenye mitandao ya kijamii.
Naam.
Kubwa zaidi, usisahau kututembelea katika tovuti yetu ambayo ni shutikali.co.tz.
Ndio. Yes.
Mitandao ya kijamii Facebook na Twitter tunatumia Shutikali, Instagram
Ndio. Shutikali underscore TZ.
Na wakumbushe watu wasisahau kusubscribe kwenye
YouTube channel yetu ambayo ni Shutikali TV.
Pale chini kuna kengele, ukisha subscribe pale habari zote za kimichezo kitaifa na kimataifa utazipata kwa muda muafaka kabisa.
Ndio.
Karibuni tena katika kipindi chetu.
Ulikuwa nami David Felician
na mimi Domina Kinyaia.